Ni hatari, ogopa, hizi ni za wachache wewe. Baba, hey, jidanganye, hizi ni za wachache wewe.
Na mtazamaji wa Mogolo TV, mimi naitwa Alexander Mogolo. Bwana, leo tupo na Nyanda Kabundi ambaye ni mchekeshaji, msukuma kabisa ambaye hajawahi kufeki maisha. Tutapiga naye story hapa ili tuweze kujua mawili matatu kuhusiana na maisha yake binafsi na vitu vingine. Bwana, karibu sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana. Kwenye mitandao umeonekana unafanya vizuri sana, unachekesha na nini, watu wana enjoy, wanafurahi kupitia content zako ambazo waga unaposti. Labda kwenye mitandao kuna mtu waga anajiuliza labda Nyanda Kabundi ni nani?
Nyanda Kabundi ni mchekeshaji. Nyanda Kabundi ni mwimbaji. Nyanda Kabundi ni mkulima. Nyanda Kabundi ni mfugaji. Sio ni mata.
Vyote hivyo ni vitu vyako hivi.
Vyote hivyo ni vitu vyangu.
Na una uzoefu navyo.
Ya, lakini pia kwa sasa hivi tena Nyanda Kabundi sio tu mchekeshaji, sio tu mfugaji, mkulima, mtengeneze maudhui. Nyanda Kabundi sasa hivi ni mfanya biashara. Lakini pia Nyanda Kabundi ndio mtu pekee aliyekuja katika kuaminisha Wasukuma kwamba kupitia kabila letu, aidha kupitia kabila letu tunaweza kupata hela kupitia kabila letu. Pia kupitia, unajua kipindi mimi nakuja Wasukuma tulikuwa tunadharaulika sana. Yaani Wasukuma ilikuwa Msukuma ni akiulizwa wewe ni kabila gani? Anachenga kusema mimi kabila langu ni Msukuma, sio nimpata aya, anaogopa.
Anahofia ni kusema.
Mimi nimekuja kipindi ambacho Wasukuma walikuwa hawajiamini kupitia kabila lao. Lakini pia mimi ndio nimekuja kuaminisha hata makabila mengine. Kumbe kupitia kabila lako naweza ukapata pesa. Sawa, sio nielewa?
Sahihi sahihi.
Ya, nimekuja kusababisha pia makabila mengine kujiamini kupitia makabila yao.
Sawa.
Lakini kwa upande wa Wasukuma ndiko ambako nimeshika nafasi kubwa sana.
Aha, sawa, labda nyumbani kabisa unatoka mkoa gani labda?
Mimi natoka mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe, kijiji cha Ilarwe, kitongoji cha Mwenda Kulima.
Aha, sawa. Kwa mitandao umeonekana ukifanya vizuri sana na inaonyesha kwamba wewe bwana hujawahi kutupa ishu zako za utamaduni. Unawezaje hizo vitu yani hujawahi? Kwa sababu tunajua mara nyingi sana watu wakishakuwa mastaa na nini, waga sio rahisi kuposti maudhui labda wapo mapolini wapi. Wewe inawezekanaje hiyo?
Kwa sababu mimi sijichukulii kama star, mimi najichukulia tu kama Nyanda yule yule wa zamani. Star ni nyie ndio mnaniita star. Lakini mimi sijichukulii katika engo hiyo. Ya, mimi najiona tu Nyanda yule yule. Utofauti wake tu ndio hivyo kuwa na wafansi wengi. Ndio hivyo kuwa ubalozi wa makampuni.
Aha.
Ya.
Sawa, tunataka tujue maisha yako labda kwa ufupi sana labda. Nyanda Kabundi umetoka kwenye familia ya watoto wangapi na wewe ni mtoto wangapi labda?
Mama yetu sisi kwenye tumbo letu tumezaliwa watoto 11. Mama alianza akazaa watoto wa kike hawa wakapangana. Akaja akafuata wanaume hawa tukapangana wote wanaume. Akamalizia kakike kamoja. Lakini mzee wetu ana wake wanne. Mzee wetu ana wake wanne, lakini jumla ni watano. Wale ambao nimewakuta hawapo ni wana watoto tu ni hawa. Wale ambao nimewakutepo ni hawa. Kwa hiyo kiharaka haraka watoto wa mzee tunafika kama 45 hivi.
45. Wanawake wangapi?
Wanawake watatu. Manake wake ambao niliokuta hawapo ila waliachaga watoto ni hawa.
Wawili.
Wawili.
Aha. Labda wewe kwa mke mkubwa sijui, labda wewe ni mtu wangapi kuzaliwa sasa?
Kwa nani? Kwa mama. Mimi ni mtoto wa 9.
Wa 9.
Mimi ni mtoto wa 9.
Ah, una mke?
Na mke.
Wangapi?
Na mke mmoja tu, ila natarajia 2026 nitaongeza pia mke. Lakini hapo haijajulikana ni mwezi wa ngapi sasa, ila 2026 lazima tena niongeze mke mwingine.
Kuna mke ulimposti kwenye mitandao yule mke wako, afu kawa umeandika my wife kwenye caption.
Huyo ndo mke wangu huyo.
Watu wamecomment pale wamesema kwamba mke wako ni mzuri sana.
Sisi ni Wasukuma.
Ulimpataje?
Napenda watoto weupe.
Ulimpataje?
Nilienda kuchumbia kwao.
Baada ya kufika tukachumbia hivyo, akanipenda nikampenda hivyo hadi leo tuko pamoja.
Wanasemaga Wasukuma nyinyi labda mkitaka kuoa wanawake ambao ni weupe, nasikia waga ni mahali nyingi zinahitajika, ni kweli?
Mimi walinihurumia.
Wewe ulitoa kama ng'ombe wangapi?
Nilitoa ng'ombe 30 tu.
Ah, bora wengi sana.
Mimi walinihurumia. Sasa unaambiwa kuna wengine wanaolea hadi ng'ombe 50. Yeah.
So far sasa hivi mna watoto wangapi kwenye familia yenu?
Tuna watoto watatu.
Watoto watatu.
Yeah. Watoto watatu.
Aha, sawa. Tunataka tujue labda maana ya jina lako. Unajua mara nyingi sana majina waga yana maana. Sawa. Jina lako labda wewe Nyanda. Nyanda. Tunataka tujue kwanza Nyanda alafu tujue Kabundi. Tuanze na jina la Nyanda, lina maana gani kwa kilugha chenu?
Nyanda ni kijana.
Na Kabundi?
Kabundi ni jina la mzee wangu, la baba yangu. Lakini pia Nyanda ni jina langu kabisa. Kabisa kabisa ambalo nimepewa na wazazi wangu. Lakini kabla ya hapo nakumbuka walikuwa wanatoa story, nilikuwa na jina tu jingine, hilo jina likanikataaga. Ikabidi nibadilishiwe jina. Hadi leo naitwa Nyanda. Yeah.
Aha, na Kabundi ina maana gani kilugha chenu?
Kabundi kuna kanyama fulani, kuna kamnyama fulani hivi kanaruka sana kwenye miti. Kana masikio makubwa. Kanaruka sana kwenye miti kale kamnyama. Ya, kama maporini.
Aha.
Kanaitwa kakabundi.
Ah, twa?
Kakabundi.
Kakabundi.
Bwana kabundi kwa Kisukuma kabundi.
Ah, Kabundi.
Kabundi ni kwa sababu ni Kiswahili ambavyo iliwekwa hivi ya.
Ah, sawa. Umeonekana ukifanya vizuri hapa kwenye ishu za uchekeshaji na nini, lakini watu wamekuwa wanajiuliza sana kwamba kila siku nawachanganya, mara leo umeposti umeshuti ngoma, nyimbo nini, mara kesho kutwa unaigiza, mara kesho kutwa unachekesha. Sasa sisi watu wanashindwa kuelewa kwamba kuweke kundi gani.
Yaani mimi mwenyewe sijielewi hivyo hivyo. Kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho moyo wangu unataka nifanye. Mimi nafanya tu vitu ambavyo moyo wangu unataka nifanye. Yeah, mimi siko serious sana tu. Sasa mimi ni comedian au sasa mimi leo ni mwimbaji? Hamna, mimi nafanya tu kitu ambacho moyo unataka nifanye.
Lakini watu waga wanaamini labda ukibezi kwenye engo moja ndio rahisi sana kufanikiwa.
Kwanza hivi sijafanikiwa. Mbona nimefanikiwa?
Yaani wanaamini kwamba ukibezi kwenye kitu kimoja ndio unapata mafanikio makubwa zaidi.
Oh, aje. Yaani kama mafanikio gani ambao wao wanataka? Kwa sababu hadi sasa hivi mimi ndio kijana ambaye nimekuja kwa muda mfupi sana, afu nimepata pia mafanikio kupitia sanaa zaidi na zaidi kwa muda mfupi pia. Sasa haya mafanikio ni mafanikio gani? Kwa sababu kile ambacho ninakihitaji nakipata. Sasa hivi nikitaka ninunue range nanunua. Nikitaka sasa hivi nijenge na jenga tu. Nikitaka sasa hivi ni mafanikio gani jamani watu wanataka? Au wanataka niwe kama Bahale Seti au ni kama Limo?
Sawa, labda kwenye tunafahamu kwamba katika tasnia ya uchekeshaji. Sawa. Kabla tujaelekea huko kwenye utengenezaji wa maudhui yako, labda kuchekesha, sometimes unashuti, upo na mifugo polini, labda hiyo issue labda wewe ilianzaga, yani ulianzaga mwaka gani?
Mimi nakumbuka hii nimeanza ilikuwa 2022. 2022 ndo nilinunuaga simu.
Simu kubwa.
Nakumbuka hicho kipindi nilipata sana mahindi. Unajua sisi katika maisha yetu ya Usukuma, ukivuna ununue ng'ombe. Mimi ndo mtu wa kwanza, yani katika vijana sehemu tunakoishi, niliuza mahindi nikanunua simu, nilikuja nikakalishwa kikao nyumbani. Sijani ni kwa nini ni kwa nini umenunua simu?
Kikao cha familia.
Yaani ni kwa nini umenunua simu? Yaani kwa nini usinunue ng'ombe? Simu nilichukulia 300,000.
300,000. Ilikuwa ina gani hiyo?
Ilikuwa ni Google Pixel.
Ah, Google Pixel.
Google Pixel na iheshimu mimi. Unaona? Yaani ndo simu ya ndo mtu wa kwanza kununua simu. Nilikalishwa kikao na kwambia nilitukanagwa. Ushinde kununua ng'ombe, ungenunua mbuzi hapo. Ungekuwa mbuzi wangapi 50,000 50? Si mbuzi 6.
Mahindi uliuza kiasi gani?
Kwa mwaka niliuzaga, kumbuka niliuza kama junia 10.
Gunia 10.
Nikabakiwa na zingine za kula. Unaona? Nilikalishwa kikao. Unashindwa kununua ng'ombe. Unanunua simu au si ungeongezea hela ukanunua ng'ombe au ukanunua hata mbuzi. Nakwambia nilisimangiwa hiyo simu. Nashukuru Mungu hiyo simu sasa hivi imeniletea vitu vingi. Simu nimejenga kupitia hiyo hiyo simu ambayo nilitukaniwa. Nimenunua mifugo kupitia hiyo hiyo simu ambayo nilitukaniwa. Nimenunua gari kupitia hiyo hiyo simu. Nimeletewa watu kupitia hiyo hiyo simu ambayo nilitukaniwa. Tuache masiara, ile simu imeniletea heshima pia upande mwingine.
Aha, ilikuwaje mpaka labda ukaanza kushuti hizo content zako? Yaani vitu gani ambavyo vilikuchochea wewe?
Nilikuwa naona wanaposti wachekeshaji wanaposti kwa kuna simu, kuna rafiki yangu yeye ndio alikuwa na simu kubwa. Kwa anapenda naenda kuangalia kwake, naangalia watu wana trend hivyo yani. Siku nanunua simu nikaenda kumuomba anifundishe mimi niwe na post. Mimi nilikuwa naaminigi ukiposti content wana yani nchi nzima na wananiona wenye simu. Sio nipata ndio ilikuwa ni imani yangu. Ndio kama zikawa na post kitu sasa natukana wasomi, natukana watu ambao wana kashfu kabila letu, wana kashfu ufugaji hivyo yani ndio
Wanalizalau kabila lenu. Na bando ulikuwa unaweka shilingi ngapi bando?
ni 1000 tu, 1000 nasumbua likiisha naendelea na maisha mengine.
Ah, ilikuwaga inawezekana vipi labda sometime kuweka bando wakati mwingine uko polini unachunga na nini?
Kwa sababu ya maziwa, kuwa tunauza maziwa. Yeah, tunapeanaga zamu. Kipindi hicho tulikuwa tunapeana zamu. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuendelea kwenye zamu ya maziwa. Tuachie na wengine.
Mpaka sasa hivi labda kutokana na utengenezaji wa maudhui yako ya kuchekesha kwenye mitandao, so far kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata?
Si nimekwambia kabisa.
Kuna clown.
Na gari nimejenga.
Ile gari yako kuna watu wanajiuliza ile gari yako hawaioni tena ukiiposti iko wapi?
Muda mwingi tu nakuwa naiacha.
Kuna watu pia wanajiuliza kwamba Nyanda gari imemshinda service, labda ameshindwa kuimiliki.
Hamna, mimi nilitaka tu kuwaonyesha watu kwamba kwanza mimi ile gari sijanunua kwa sababu mimi ninataka sana nimiliki gari, kwamba eti mimi ndoto yangu ilikuwa ni gari. Hamna, ile gari nilinunua kwa ajili ya kuwadhibitishia wale ambao, yani kwa ajili ya kuwadhibitishia watu kwamba kumbe kupitia simu
Inaweza kubadilisha.
inaweza ikabadilisha maisha. Simu nilinunua milioni 18, sio muongo.
Gari ulinunua milioni ngapi? Mpya mpya au kwa mtu?
Mpya.
Mpya kabisa.
Mpya.
Na ulifanya usajili kabisa kwa majina yako? Ah.
Fanya usajili kwa majina yangu ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa hivi kwa nini uitumii sasa? Maana watu wamekuwa
Unajua hadi plate number mimi nilichongesha ya kwangu milioni 5 kwa miaka 5.
ya private. Kwa hiyo wana
Milioni 5 nilitoa, maana yake jumla ile gari nilinunulia milioni 23.
23.
Jumla na plate number kwenye usajili.
Maana hiyo miaka 5 ikiisha, baada ya hapo unaanza kulipia kwa kila mwezi.
Ya.
Kama kiasi gani?
Sini hiyo hiyo ikiisha miaka 5 watasema tena, watasema wao wanasemaje?
Unalipia tena. Ah.
Kwa sababu huwezi ukatabiri miaka ijayo itakuwaje.
Sawa, tumeona pia kwenye mitandao ukiwa unachekesha sana na watu wengi wamekuwa wakicheka, wanaenjoy. Unajua siku zote wanasemaga mtu akicheka sana anaongeza nini? Anaongeza miaka ya kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa unawapa watu furaha na nini, sometime mtu amegombana na watu huko, lakini akiangalia content zako anacheka pale. So far labda kwenye uchekeshaji ni watu gani ambao waga unawakubali au unawatamani kuja kama wao au hata kuwazidi kabisa kwenye uchekeshaji kwa hapa Tanzania hapa?
Kusema ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu. Baada ya kuzijua viewers. Sawa. Viewers number. Kuna siku moja nilimwangaliaga Ndalo kwenye akaunti yake. Niliangalia kwenye akaunti ya Ndalo, nikakuta Ndalo akaunti yake inasoma 400,000 milioni. Sawa, kipindi hicho mimi sasa nilikuwa na video moja tu ambayo ina viewers milioni. Zingine tu ziko kawaida. Niliongea kimoyomoyo. Mungu, Mungu, naomba Mungu unifikishe na mimi niwe nafikisha viewers kama hawa anaowafikisha Ndalo.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni 2023. Hapo 2023. Ndalo Sema kweli mimi Ndalo ni role model sana tokea kitambo.
Role model.
Kuna Ndalo, Steve, marole model wangu ambao na marole model wangu wa muda mrefu ni nani na TX Dula na Mr.
Ushawahi kuwaelekeza
Mwanya na Leonardo. Kipindi hicho.
labda ufanye nao kazi labda?
Mbona nishafanya kazi mbona?
Watu wanajiuliza pia mmefanya kazi hapo, baada ya hapo tena mmepoteana.
Sema tu sijafanyaga content na nani? Na Ndalo. Sijafanyaga content na Ndalo ni bado. Una siku moja Ndalo nishai kumfuata. Nikamwambia Ndalo nataka tufanye content. Akasema haina shida. Tufanye. Leta sasa idea. Tuna nikakosa idea. Kwa sababu mimi niko da.
Kipindi hicho ulikuwa da.
Kwa hiyo sikuwa sina content yoyote. Alafu kipindi hicho sasa Ndalo nilimkuta na mambo mengi. Alikuwa na makampuni kama 6 hivi. Simu nyingi. Kwa hiyo hatukufanikiwa kufanya na Ndalo. Lakini tunakutana na Ndalo muda mrefu tu. Mimi tukikutana naye tu hivi najisikia tu amani. Kama tu nimefanya naye kitu. Yeah, kama tu nimefanya naye kazi. Ila watu ambao wa kwanza Ndalo alikuwa role model wangu sana. Yaani isea cha tusi nisemeje, na Steve Mweusi na Mr. Mwanya na TX Dula na Leonardo na Kisweta. Sawa.
Unamkubali sana.
Kisweta. Kipindi hicho sasa. Sio sasa hivi, kipindi hicho. Na sasa hivi ni wakubali. Ila na tunaongelea kipindi hicho ambacho sababu simeniulizia kipindi hicho, nilikuwa natamani nifikie kama Ndalo. Ya, sababu Ndalo anafanya hadi sasa hivi unajua Ndalo anafanya vizuri kote.
Sahihi.
Instagram anafanya vizuri, TikTok anafanya vizuri, Facebook anafanya vizuri, YouTube anafanya vizuri. Kwa hiyo tumpe tu maua yake.
Kuna Nyanda, kuna vijana wengi sana ambao wanatamani pengine kushirikiana na wewe hata kwenye kutengeneza content hizi za kuchekesha. Labda wewe masharti yako ni yapi ili uweze kufanya kazi na mtu kwenye uchekeshaji?
Hapo mimi inatokana na yeye anakujaje. Inatokana na yeye anakujaje na nishawishije mimi. Wengi sana wanakuja lakini hawana ushawishi.
Wako nakufuata DM au live?
Wengine live wanakuja hadi nyumbani, wengine DM wananiomba. DM ni nyingi.
DM hivi kwenye DM huko vipi message wako unapata muda wa kuzijibu?
Yeah, waka napata muda wa kuzijibu. Waka napata muda wa kuzijibu.
Sometime wanasema kwamba mtu akishakuwa star DM zinakuwaga zimejaa message sometimes za wanawake, vishawishi na nini. Wewe kama wewe waga unavikwepaje hivyo vitu?
Wanawake ukwepe wanawake. Wewe mwandishi wewe.
Wewe waga ukwepi?
Wanawake hawakwepwi. Baki tu ni maamuzi, hamna, inatokana sasa na wewe, ila wanawake hawakwepi, ni vile tu nasema
Waga unawajibu wote. Lakini si una familia lazima uwakwepe?
ila sasa ndo hivyo hivyo, yani unaelewa. Ila wanawake hawakwepwi hivyo tu ya.
Sawa. Kutokana na brand ulionayo labda kwa sasa hivi umegusia issue ya matangazo hapo. Labda kwa mtu ambaye ana biashara anatamani umfanyie tangazo, aufanyi tangazo chini ya shilingi ngapi za Kitanzania?
Inatokana sasa na biashara ambayo inatakiwa ni nani nifanye naye tangazo.
Kwa mfano inaweza ikawa biashara tu labda ya nguo, ya duka la nguo tu.
Nimekubali kutokana sasa na duka lipoje. Kwa sababu kuna maduka mengine nikiliangalia hata kama umenipa hela siwezi kutangaza.
Kwa nini kubwa au dogo?
Ni dogo kwa sababu ya inatokana sasa na biashara yenyewe.
Lakini sio chini ya laki ngapi wewe haufanyi kazi ya tangazo.
Inatokana sasa na biashara, kwa sababu na biashara pia inatofautiana. Kuna mtu tu anataka umfanyie upigie picha tu kwenye biashara yake, halafu posti ile
Kuna mtu anaweza akawa anahitaji labda tu ushuti video kama hivyo, unamwambia hapa ni hatari, ogopa, njoo kwa fulani fulani hapa, hii video ile tangazo ya video shilingi ngapi?
kama namwachia yeye, labda namwachia yeye, mimi siposti chochote, posti yeye.
Wewe una post na wewe
Hapo sasa hadi meneja sasa ndo anaelewa hivyo vitu.
ndo anayefanya makubaliano.
Anafanya makubaliano kwa hivyo vitu, lakini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo muda mwingi, sababu meneja wangu ana mambo mengi ujue. Mimi na meneja ambaye ana mambo mengi ya kibiashara. Yaani muda mwingi ametingwa na ununuzi wa viwanja.
Muda mwingi ametingwa na wanunuzi wa viwanja. Kwa hiyo muda mwingine ashaniambia unasikia Nyanda, kwa hao wafanyabiashara wadogo wadogo tutakuwa tunamalizana nao wewe mwenyewe. Inatokana sasa na biashara ipoje.
Juzi umemposti pia meneja wako, labda meneja umekuwa naye kwa muda gani?
Manager nimekuwa nao sasa leo 2000 kuanzia 2023 niko naye. 24, 25 sasa hivi tunaenda 26.
Aha.
Yeah.
So far kuna mtu, ni mtu ambaye anasupport sana kazi zako na unamkubali, maana juzi umempost kwenye mitandao unamshukuru na nini.
Sana. Yaani si ni kueleweshaje huyu mtu. Ila kusema kweli sijawahi kutana na mtu kama huyu.
Ilikuwaje mpaka ukakutana?
Sababu watu wengi walikuwa wananiambia unasikia huyo mshikaji, yani kuwa makini, ma manager ni wezi. Nini, lakini msela alikuja kwangu kwanza hadi leo yupo kama manager kama wale ma manager wengine. Yule mshikaji alikuja kwa ajili ya kunisaidia mimi. Sawa. Mimi nataka nikae kama manager, lakini shida yangu mimi sio kunyonya wewe. Shida yangu ni wewe ambavyo nilivyokuona. Watakutumia. Sitaki utumiwe.
Ni msukuma mwenzio nini?
Amna, yeye ni Mnyamwezi.
Ah, Mnyamwezi.
Yeah, ni Mnyamwezi.
Lakini wote mlikutana Mwanza hapa.
Ya, tumekutana Mwanza. Yeye ndio mtu wa kwanza. Yaani tuseme nimeanzia kupata pesa nyingi kwake. Yeye. Ya, nimeanzia kupata pesa nyingi kwake kwenye kupitia matangazo. Yeah.
Kwa siku za nyuma tulikuonaga ulikuwaga na media tour, unatembelea sana media hizi Clouds wapi. Ile tour ilikuwaje mpaka ukafika Dar na nini ukawa unapita kila media mpaka East Africa kule ukote, East Africa TV, East Africa Radio wapi?
Nakumbuka hicho kipindi hatukuenda tu da, tumeenda kwa sababu tumeenda. Kuna kampuni ambalo tuli nani aliongea nao manager. Baada ya kuongea nao akaja anipigia Nyanda, kuna kampuni moja ambayo linakuhitaji ila wanataka kuzungumza, tukazungumzie da. Kwa nini tusielewane moja kwa moja? Akasema wao ni watu ambao wamenyooka sana, hawaogopi gharama. Yaani kampuni kubwa ambayo inasema sisi haiwezi katushindwa.
Kwa kwenda Dar kwa mlivyoitwa na hiyo kampuni, mlienda Dar kwa ndege au kwa gari?
Tulienda kwa ndege. Kwanza mimi da mwanzo, mimi da nimefika kwa ndege.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza da nimeenda kwa ndege
Mwaka gani hiyo?
ilikuwa ni 2023.
2023.
Ya, nimeenda kwa ndege. Kwa ndege da na kurudi, safari nyingi tu za da za ndege. Nakumbuka kuna siku moja nilijichanganya nikaenda kwa gari.
Ilikuwaje?
Da ni mbali kumbe. Da ni mbali. Tutafuteni hela.
Ulitumia siku ngapi?
Mimi mwenyewe hadi sasa hivi sielewi. Sielewi, ila nitoka huku saa 6 da nikafika asubuhi. Yeah.
Kwenye uchekeshaji umeniambia una mafanikio makubwa. Moja ya mafanikio ambayo umeyapata ni umenunua gari, unamiliki viwanja. Umeniambia pia umejenga nyumba ya ukubwa gani kaka?
Nyumba sijajenga nyumba kubwa sana. Nimejenga nyumba ya vyumba 7 tu. Ya nyumba ya vyumba 7 ambayo na yenyewe haijaisha. Haijaisha. Wanasemaka kufanya imebakiza tu kuipaua.
Finishing.
Ihe na kuiwekea vioo.
Umetumia milioni ngapi kuijenga?
Kama milioni 30 sio sana, lakini lakini pia kwa kupitia support, kwa sababu kiwanja meneja wangu alinipa alizimtaji cha bure kabisa, wala bila gharama yoyote.
Cha bure kabisa. Bila gharama yoyote. Kipo center hapa au kipo polini huko?
Yeah, kipo center, kipo town. Yeah.
Aha.
Manager alinipa. Kwa hiyo pia kuna vitu vingine vingi tu manager alizimtaji amenani amesupport kwenye ile nyumba. Akasupport vitu vingi tu. Yeah.
Sawa, labda kwenye tangu uanze mambo ya uchekeshaji, uigizaji na nini, kuna vitu yani ni changamoto gani ambazo wewe unapitia mpaka leo hii?
Changamoto ambazo napitia ni muda ambao gari yako labda imepata shida, inafanyiwa service, ukaamua ngoja nipande kwenye usafiri. Ukipanda kwenye usafiri tu, sehemu ya kuendea 3,000 unampa konda 10,000, anakurudishia 2,000.
Anakata hela kubwa.
Anakata hela kubwa. Alafu
Hujawahi kudai chenji?
ndio kwamba bro, basi 3,000 kaka, nauli zishapanda. Sasa unaona kama vile Kuzozana hapo hapo sasa watu mashabiki zako umo kwenye gari wote unajua wanakuangalia. Unaona rekodi pale video. Kwa unaona acha tu hivyo ipite.
So unatumia
Ila kiuhalisia mimi waga inaniumiza sana. Hizo ndio changamoto zangu.
mara nyingi sana waga unapenda kutumia labda usafiri wa aina gani?
Mimi napanda usafiri wowote tu, kikubwa nifike. Yeah.
Wanasema kwamba mara nyingi ukiwa mtaani na nini, wengi sana kila mtu naye ukutana naye anatamani apige picha na wewe na nini. Hiyo mara nyingi wewe usumbufu wako unaupata kila siku.
Hiyo ni kawaida, sio usumbufu. Hiyo ni kawaida, na sisi pia tunajisikia raha. Mashabiki zetu wanatumotivate. Manake mtu akikuomba upige naye picha sio kitu kidogo, apige na wewe picha, wewe nani? Picha tu wewe. Hivyo yani inakumotivate kwamba kumbe nizidi kujikaza tu ya kwenye hichi kitu. Lakini pia mimi kitu ambacho kilitaka pia changamoto ambayo nilipitiaga kipindi cha nyuma, nilipitia changamoto kubwa ya kutukanwa. Nilikuwa kila nikiposti natukanwa, yani comment zote mimi natukanwa. Nikatakaga kukata tamaa, nikasema acha tu kumbe nifuge, acha tu nilime, niachane na mambo ya sanaa. Kila kipindi nimekata tamaa, Barnaba alini DM. Barnaba akanisifia sana. Barnaba akanisifia sana. Akaniambia bana, tunafurahishwa na kazi unayoifanya. Kwa hiyo karibu kwenye Tanzania. Hicho kitu kikani motivate sana. Barnaba amenitia nguvu sana, kama yeye alikuwa hajui. Mimi nilitaka kukata tamaa hicho kipindi Barnaba anani DM.
Ilikuwa ni Instagram au Facebook?
Yeah. Ilikuwa ni Instagram. Barnaba alinifanyia hivyo, lakini pia hicho kipindi baada ya kunifanyia hivyo Barnaba, nikajitahidi, nikawa nafanya challenge hivi na nacheza hivi nafanya content. Unashangaa Rayvanny ka comment hapo kwenye video yako.
Kwenye video yako.
Anakuambia anakuashia moto hivi. Sasa hiyo mbona kama watu kumbe wananikubali tu. Sasa nipata. Kwa hiyo hivyo vitu nitaka kukata tamaa, wanimotivate kusema kweli. Wasanii wengi tu ambao ni wakina Kusa, wakina ambao wamenimotivate, na pia WCB wamenimotivate, Zuchu naye Zuchu pia amenimotivate sana, na wasanii wengi ambao wamenimotivate hicho kipindi.
Ni wasanii gani ambao wakubwa kidogo umebahatika kupata nafasi ya kukutana nao?
Ni wengi sana. Wengi ni wengi, karibia wote.
Sawa, watu wanajiuliza, kuna mtu aliwahi kucomment kwenye mitandao kwamba kwenye posti zao kwamba Nyanda siku hizi hatumuoni tena akiendeleza uchekeshaji na wachekeshaji ambao ni wakubwa wakubwa kama akina Blaza K, wakina TX Dula, wakina Zaboi na nini. Wengine pia wakawa na comment kwamba Nyanda hawezi kuishi da, anashindwa kuishi da, ndio maana mara nyingi akija da anakaa kidogo anaondoka. Hiyo labda wewe kama wewe unaizungumziaje hiyo?
Kusema kweli mimi niko busy sana na shughuli za ufugaji. Yaani niko busy sana shughuli za ufugaji na kilimo. Ukiacha kilimo tu cha masika, mimi pia nalima hadi mabustani. Naweka vijana na kuwa karibu kwa ajili ya kusimamia. Na sijui umenipata. Kwa muda mwingi mimi nipo kijijini. Nisiwe nani wakijaga hapa Mwanza waga ananipigia. Nisiwe mbaya nani waga ananipigia Nyanda tuko Mwanza, lakini mimi muda mwingi waga nakuta niko tight au uko porini kabisa mbali. Unakosa namna ya kufika mapema sehemu husika ambayo waliopo. Kwa hiyo hivyo yani kuna kusema da hamna da.
Hujawahi kufikiria labda kukaa da hata kwa mwaka mmoja ili uweze kupata nafasi ya kufanya kazi na wachekeshaji wenzio wakubwa wakubwa?
Sasa nikwambie kitu. Mimi ndiyo mtu pekee ambaye niliamini sehemu pekee ambayo inapaswa Ili ufanikiwe kupitia sanaa nda. Hapana, mimi siamini hicho kitu. Mimi naamini sehemu yoyote tu, kikubwa tu ni wewe yani ni wewe upo kwenye nani gani, wewe ni unaamini nini?
Watu wanaamini kwamba asilimia kubwa ya watu ambao unahitaji kushirikiana na mastaa wenzio wapo Dar es Salaam, wewe umejitenga.
Sio nimejitenga na mimi pia niko busy na issue yangu, lakini ukitoa hivyo, ukitoa issue nyingine, mbona nafanya tu vizuri kaka, kama milioni hapa.
Hiyo
Mimi nikuonyesha Instagram hiyo, kuna nani hadi milioni 10 na nipo kijijini milioni 7. Sawa, Instagram. Ukiacha TikTok, TikTok yetu tushaizoea. So TikTok ninagusa tu na milioni. Instagram ndo issue. Sawa.
TikTok kuna kipindi ilifungiwa hapa juzi baada ya kutokea kwa vurugu za maandamano. TikTok labda kule wewe haukupata shida, labda haukupoa kwa namna moja ama nyingine?
Sikupata shida kwa sababu pesa nyingi nazipata kupitia Instagram na Facebook. Sio Instagram, sio TikTok. TikTok wenyewe inanitambulisha tu kwa upande labda wa show za kijijini. Mimi pia napiga chaka tu chaka za kijijini.
Vijijini.
Sawa, zile chaka tu chaka ni za show za kila siku. Nikwambie sasa wewe.
Kwenye maharusi au wapi?
Amna, sio kwenye maharusi. Kuna wasukuma, kuna wa nyimbo za asili, waimbaji wasukuma wa nyimbo za asili. Wananichukuaga mimi kwenye kiangazi. Show za kila siku mimi nalipwa milioni kila kukicha. Niende da kufanyaje?
Kwa siku nalipo milioni.
Milioni kwa siku, kila siku. Kila siku. Ukuta labda umefunga naye mkataba hata wa mwezi mzima. Sasa hapo na hasara gani? Niende ndani kafanyaje?
Hauna hasara.
Sasa ndani da tu na huku ni huku tu.
Mtu akiwa na nyimbo labda, mtu akiwa na nyimbo akitamani kukushirikisha kwenye nyimbo yako, labda wewe hapo akakupa hata verse hapo. Yeye kama yeye inatakiwa akutoe shilingi ngapi yani?
Inatokana ni nani aliyenitafuta. Labda amenitafuta Rayvanny au amenitafuta mtu yeyote ambaye anajulikana amenitangulia.
Anaweza
Siwezi kuomba chochote kwa sababu nitaona kama ile ni advantage ya kuniheshimisha mimi.
kama ni msanii tu wa kawaida na yeye anahitaji labda
Huyo lazima tukae mezani kwa sababu yeye atainuka kupitia mimi.
hapo inaweza ikawa sio chini ya shilingi ngapi hapo.
Itatokana na yeye akija tunazungumzaje. Yeah.
Nyanda, kwenye mitandao umeonekana ukiwa unaigiza na dada ambaye anaitwa Stella.
Yeah.
Ni mdogo mdogo, anaonekana ni mdogo mdogo kwa umbo lake. Labda kuna watu walikuwa na comment wanajiuliza labda huu ni mtu mzima au mtoto.
Stella ni mtu mzima.
Ana miaka kama mingapi?
Anafikisha labda kama miaka 20, 20, 21.
Ameolewa?
Bado.
Ah.
Stella yuko single.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukakutana naye?
Nakumbuka kuna siku moja nilienda studio. Nilienda studio, nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nimeshoot za YouTube kwa director. Baada ya kufika kwa director nikakutana na Stella pia. Yuko na rafiki yangu, rafiki yangu shaka kufanya naye kazi zamani. Baada ya kumuona nikamwangalia, nikamuuliza wewe unapenda kuigiza? Na sasa hivi waka nafanyaje? Waka naigiza, una Instagram sina, una TikTok sina. Hata simu alikuwa hana. Sio nipata. Nikamwambia sasa kuna kitu mimi nimeona kwako. Sawa? Mimi nataka tufanye kitu. Mimi nataka tufanye kitu. Kakubali, tukaenda tukafanya, nikambalansia hivyo. Baada ya kumbalansia tena nikaja tena nikapata tena idea nyingine. Nikafanya tena idea nyingine, nikafanya vizuri. Nikaja nikamuita sasa, nikamwambia bana, mimi nataka tufanye kazi. Sawa? Mimi nataka tufanye kazi, mimi nataka wewe nikutoe. Sawa? Na wewe ujulikane uwe star na wewe. Kwa mimi nikasema nitashukuru sana. Nafikiri nilikaa kama mwezi mzima tayari Stella akawa ameshakamilika.
Ilikuwa lini hiyo, mwaka gani?
Ilikuwa ni 2024.
2024. Mwaka jana.
2024, 2020, hebu nikumbuke vizuri. 2024 kama vinaelekea. Si kama 2024. Yeah.
Yule pale labda ni anatokea mkoa gani labda?
Geita, yupo Geita.
Na yeye ni Msukuma.
Kwenye jimbo la Msukuma, nani Msukuma. Yeah.
Watu pia wamekuwa na mkanganyiko Nyanda kuhusiana na elimu yako, labda unaweza ukashare labda wewe umeishia darasa ngapi au form ngapi?
Mimi sijasoma hata chekechea. Mimi sijasoma hata chekechea, na kitu ambacho kilinisababisha mimi nisisome, nilikuwa na hendo mifugo vizuri sana.
kuliko kijana wote.
Unachunga sana.
Yaani mimi nilikuwa na handle mifugo kuliko nilikuwa nasimamia vizuri.
Unasimamia vizuri nini?
Hicho kitu ndio kilifanya mimi nisisome. Yeah.
Aha.
Mzee wangu alinikataza akasema wewe usisome. Yeah, na shule nilikuwa napenda sana, nililia, ila sasa hivi sijutii. Yeah.
Lakini sasa hivi unajua kusoma na kuandika kila kitu.
Najua kusoma na kuandika. Yeah.
Unajua kucheza na simu na nini na maudhui yote wewe mwenyewe ndio waga unapost.
Vizuri sana, vizuri, vizuri sana. Vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu na mimi kama tu nimeajiriwa kwenye serikali. Kwa sababu na mimi naweza kunishindanisha na mtu ambaye aliyoko serikalini kabisa amepambania kisomo chake. Yeah.
Content labda kwenye issue za kuedit content, nani waga anakusaidia kuedit content?
Ni mimi tu, ni mimi nilienda kujifunza pia da. Walinifundisha.
Wewe unatumia simu kwenye kuedit au laptop?
Ni simu. Mimi ni simu tu. Yeah.
Ah.
Ni simu tu. Yeah.
Clouds pale ilikuwaje Clouds? Hem, tupe kwanza story Clouds walivyokutafuta na nini mpaka ukaingia pale kwenye XXL ya Clouds ukiwa na kina Minali na nini, ilikuwaje mpaka ukaenda?
Walitupigia simu. Walitupigia simu wakasema mko wapi? Hapo kilikuwa tunatokea East Africa, kama tuko East Africa tunamalizia hapa interview. Wakasema mkishatoka East Africa njooni kunaitwa Clouds.
Clouds.
Ya ndo tukaenda sasa tukakutana nao. Huwezi amini. Kipindi mimi nakutana wakina Bindaze, wakina Aliminali, wakina nani, wakina Jackson.
Jackson.
Mimi nilikuwa namjua tu Jackson, yo Jackson, lakini wakina Bindaze, wakina Kennedy, wote hao ambao niliwakuta pale nilikuwa siwajui.
Ulikuwa wajui. Pale ndio ulienda kukutana nao.
Manager ananiambia hawa ni master hawa. Mimi siwajui.
Ile ulivyoshoot ile content ya kusema nipo na mastaa wa Clouds, uliwaomba au ulianza tu kurekodi mwenyewe?
Sawa, ya. Ni manager aliniambia wewe record shoot basi uko na masaa hapa. Nikashoot. Mimi sijui kama kweli ni masaa, sielewi. Hai, bana kuikosi ile content, baada ya kuipost ile content ndani ndani ya dakika 30 ina viewers 500,000.
Ilienda sana. Na nimeona pia kwenye Instagram yako umeipiga pini imekaa juu kabisa.
Kwa sababu ndio content ambayo ilivunja rekodi sana na inanipa historia, inanipa kumbukumbu nzuri ya katika maisha yangu.
Sawa sawa. Na mtazamaji, huyo ni Nyanda Kabundi ambaye ni Msukuma kabisa oji. Tumekuwa naye hapa, tumefanya naye mahojiano makubwa sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kufunguka. Bwana, ulikuwa nami Alexander Mogolo mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Bwana, nikutakie wakati mwema. Bye bye.